To my channel. And also press this bell icon.
Na of course zinastahili kwa namna moja ama nyingine. Unajua, moja eneo ambalo ni muhimu sana ndani ya uwanja ni eneo la goalkeeper. Niliwahi kumsikia mchezaji mmoja Kylian Mbappe anasema unaweza ukacheza bila mshambuliaji na ukashinda, lakini huwezi ukacheza bila ya kiungo mshambuliaji kupata matokeo, wala huwezi ukacheza bila kipa afu ukapata matokeo. Kwa hiyo eneo hilo ni eneo muhimu na ni eneo ambalo linahitaji utulivu mkubwa sana. Kasali ni goalkeeper mzuri, lakini goalkeeper mwenye makosa mengi sana ambayo anafanya, hususan katika mechi dhidi ya Azam, katika mechi dhidi ya TRA. Kwangu mimi ni goalkeeper ambaye alifanya makosa mengi sana, lakini Kasali amepata bahati. Kikosi anachokichezea kina Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye anaweza kaihandle timu, anaweza kauendo mchezo na mchezo ukasalia kwenye uhalisia wake. Kikosi cha Simba kina Innocent Yaura. Yes, Innocent Yaura, yes. Kikosi cha Simba kina Libasse Gueye, kina Yusuf Kagoma, kina Ino Loemba, kina Selemani Mwalimu, kina Shomari Kapombe, lakini kina Nickson Kibabage, huku kina beki bora ambaye anakuja kwa kasi sana Rushine De Reuck. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza wakahandle pressure ya mechi. Ni wachezaji ambao wanaweza wakabadilisha matokeo ya mechi kwa muda wowote ule ambao wanauhitaji. Kwa hiyo bahati yake ni hiyo, lakini kama angelikuwa yupo kwenye timu ambayo wanashindwa kuhandle mechi, wanashindwa kuibadilisha mechi, mimi naamini Kasali ni goalkeeper ambaye amefungwa magoli mengi sana. Lakini pia kuna tija kwa viongozi wa Simba, kwa watu wa Simba kuliangalia zaidi eneo la goalkeeper. Kama kuna namna ya kufanya exchange wanaweza wakafanya, lakini kama kuna namna pia ya kumtafutia mtu ambaye anaweza kumtrain zaidi Kasali, yes, ni wakati wake huko. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema eneo lile lina shida, lakini pia ni eneo ambalo Kasali pia amewasaidia sana Simba kupata matokeo.
Umemisi Musa Pinipini Camara
One of the best goalkeeper ambaye alikuwepo kwenye ligi yetu. Unajua bipo nchi yetu hii hususan kwenye sekta ya michezo, kwenye mpira wa miguu, tulikuwa na goalkeeper bora sana Aishi Manula. Ni goalkeeper ambaye kwenye zama zetu alionyesha uhodari mkubwa sana, zama za mitandao. Yes. Baada ya Aishi Manula tuliwahi kuja kupata goalkeeper mmoja anaitwa Djigui Diarra ambaye anadaka kwenye timu yetu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu, mabingwa watetezi wa CRDB Bank Federation. Lakini ujio wa Pinpin Camara ulimpa changamoto kubwa sana Djigui Diarra. Na kama bodi ya ligi pamoja na kamati yao ya tuzo wangetenda haki, leo tungekuwa tunamzungumza Pinpin Camara kuwa ni golikipa bora wa msimu uliopita. Kwa hiyo
na yupo kwenye kinyang'anyiro.
Sijajua tuzo zinafanyika lini. Kwa hiyo kitendo cha kuchelewesha tuzo pia, na hili pia tuliseme, kitendo cha kuchelewesha tuzo pia ni kitendo cha kuwakosea heshima wachezaji waliostahili kushinda kwenye zile nafasi. Mfano Jean Charles Ahoua alikuwa ni top scorer, lakini mpaka leo hajapewa zawadi yake. Mfano Jean Charles Ahoua, kuna nyakati tulikuwa tunasema alistahili kuwa ni MVP wa ligi, bado pia hajatangazwa. Mfano goalkeeper Pinpin Camara naye pia kwa maoni yangu alistahili kuwa ni goalkeeper bora. Kwa hiyo kama wangetenda haki, mimi naamini zaidi hiki leo tungekuwa tunamzungumza Camara kuwa ni goalkeeper bora. Kwa hiyo ukiniuliza kummiss, nasema yes, huwa sisi watu wa mpira tunamisi sana vitu vizuri. Mimi huwezi ukaniambia Pinpin Camara sio goalkeeper mzuri. Pinpin Camara amekwisha. Pinpin Camara kwamba ana madhaifu. Kwa hiyo kama ikitokea Simba wanamrejesha tena, wanamwamini tena Pinpin Camara, mimi naona kabisa Simba inaendelea kuimarika, Simba inaendelea kujizatiti, Simba inaendelea kutekeleza mipango yake ambayo wameipanga kuelekea mwisho wa msimu huu.
Pinipini Camara anahitajika unyamani.
Kiasi kikubwa sana. One of the best goalkeeper. Ni goalkeeper ambaye anaweza akacheza, anaweza akasave V1V, unajua zile mnasemaje V1V, na Simba vile vile naye anapoteza alama. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba sisi kama Yanga tunaweza tukacheza mechi zote zilizobaki afu tukashinda zote au tusipate hata suluhu. Na ndio maana nikasema ni ngumu sana kumkatia tamaa Simba Sports Club kwamba hawezi kuwa bingwa ama sio bingwa, kwa sababu unaweza ukawa ni mwenda wazimu ukisema kwamba Simba unamuondoa kwenye mbio za ubingwa. Ni rahisi kusema kwamba Simba hawezi kuwa bingwa, lakini ni ngumu sana kumuondoa Simba kwenye mbio za ubingwa. Ana timu nzuri, ana wachezaji wazuri, ana ushindani mzuri, unamuondoaje kwenye Simba kwenye mbio za ubingwa? Lakini sawa, unamuondoa Simba kwenye mbio za ubingwa, unamweka nani? Utamweka Namungo? Utamweka Coast ama utamweka Ihefu? Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Labda vilabu hivi ndio vinaweza vikampa ushindani Yanga. Mimi naamini kwa kikosi alichokuwa nacho Simba, moja kinaweza kacheza ligi yoyote kwenye hii Afrika. Vile vile kikosi alichokuwa nacho Simba ni kikosi ambacho kinaweza kikamfunga timu yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ni wao tu kufocus kuelekea michezo yao, ni wao tu kuamini nini wanachokihitaji hususan kwenye msimu huu. Lakini kuhusiana na kuondoa kwenye ubingwa, mimi bado naamini ni mwendawazimu pekee yake ambaye anaweza kuiondoa Simba kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Fountain na nimemwona msemaji wa Fountain ni kama haiogopi Simba hivi, anaona Simba ni timu ya kawaida. Issa Mbuzi.
Ni msemaji wa klabu, kwa namna moja ama nyingine ni lazima achagize. Moja ni kuwaita kwa wingi mashabiki ili wapate mapato, lakini ukija kwenye ubora huwezi ukaweka daraja moja kati ya Fountain Gate na Simba Sports Club. Lakini hata ukienda kwenye individual player, mchezaji wa Simba ni tofauti na mchezaji wa Fountain Gate. Wanachowiana klabu ya Fountain Gate na Simba Sports Club ni vile tu sheria zinaamrisha wachezaji wa Simba wawe 11 na wachezaji wa Fountain Gate wawe 11, lakini vinginevyo Simba kamwacha mbali kila kitu Fountain Gate. Inawezekana anaweza kazungumza hivyo kwa sababu last season tushai kushuhudia Simba kapoteza alama mbili pale kwenye Yes, goli ambalo Fountain Gate walinufaika kupata alama moja kupitia goli la Razak Chasambi, na ni mechi ambayo pia ilimuondoa kwenye ramani ya soka Razak Chasambi.
Sare ya bao 1-1. Alijifunga.
Kwa hiyo tu mimi naweza nikasema Issa Mbuzi amezungumza kwa matakwa ya timu yake, amezungumza kwa namna ya kuwavuta mashabiki ili kuja kupata kiingilio, kuja kupata faida kwa mashabiki ambao watakuja kuingia uwanjani. Lakini kwenye mpira wa miguu Fountain Gate hana kikosi cha kumfunga Simba. Kwenye mpira wa miguu Fountain Gate hana kikosi cha kubato na Simba Sports Club. Na sio mbali, ni lini wanacheza? Jumatano. Yes, tunaenda kutarajia kabisa kuona Simba anaenda kupata ushindi mwingine dhidi ya Fountain.
Mnyama ameangusha alama dhidi ya Azam, ameangusha alama dhidi ya TRA. Michezo miwili imefuatana akaangusha alama kwenye ligi kuu. Huu mchezo wa tatu dhidi ya Fountain. Unamuona mnyama Simba akija na taswira gani kwenye mchezo huu?
The way Simba alivyocheza na Dodoma Jiji, nimeona kabisa Simba kuna makosa mengi sana amejifunza. Moja ni makosa ambayo yalikuwa yanaisulubu Simba muda mrefu sana, ni makosa ya kutokutumia nafasi ambazo wanazipata. Simba ilikuwa ina tabia ya kucreate nafasi nyingi, au tunaweza tukasema one against one, ni mchezaji ambaye anaweza akasave hivyo, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akaihamisha timu kwenye wakati wa hatari. Vile vile pia ni mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi ikawa ni assist. Kwa hiyo lazima tumisi, lazima tumuhitaji kama wadau wa mpira, lakini kubwa zaidi wana Simba wao ndio wanamhitaji zaidi Pinpin Camara kuliko mimi ninavyomhitaji Pinpin Camara.
Tulizungumza juzi kuhusiana na Chobwedo kwamba anaelekea Jangwani, lakini taarifa zimezuka tena ghafla kwamba Simba wamepindua meza juu kwa juu.
Akili yangu inanifikirisha sana bipo. Akili yangu inaniambia upande mmoja kuna Libasse Gueye, upande mmoja kuna Chobwedo, katikati ya uwanja kuna Oura, alafu hapa chini kuna mtu mmoja anaitwa Loemba, chini kabisa hapa kuna mtu mmoja anaitwa Kante, au unaweza ukacheza double pivot, kuna Yusuf Kagoma, kuna Kante.
Akili yako inakutuma
Upande wa kulia kule kuna Chobwedo, upande wa kushoto kuna mtu kama Libasse Gueye, katikati unamuondoa Oura, pembeni unamleta katikati ya uwanja, unamwambia Clatous Chota Chama soma mchezo. Alafu pale juu pale una mtu kama nani? Selemani Mwalimu. Ama ukimkosa Selemani Mwalimu, inawezekana kuna mshambuliaji wenyewe, nimepewa siri jana, kuna mmoja ya striker ambao Simba wanamuinda kwa Yes.
toka Stade Malien. Simba waanza balaa.
Usitoe kodi mapema. Usitoe kodi mapema.
Hawamjui sasa.
Wao wenyewe wamesema usitoe kodi mapema. Brother, Chobwedo ana mwendo. Chobwedo ana nguvu. Lakini Chobwedo pia ana uwezo wa kucheza 1 against 1. Ana uwezo pia wa kucheza 1 against 2 kama ilivyokuwa Libasse Gueye. Issue ya Chobwedo ni finishing tu. Kama akikutana na makocha wenye brain ya kutosha ya mpira wa miguu. Sitaki kusema kule hakuna kocha, yes. Nazungumzia timu kwa sababu kocha pia anaendana na timu. Yes, kwa sababu uwezo ukafananisha uwezo wa kocha wa Yanga na kocha wa timu nyingine. Kwa sababu Yanga ni kubwa, lazima pia wawe na kocha mkubwa. Brother, hili dili linalozungumzwa kama likitokea kweli, Chobwedo yule pembeni yuko yeye, pembeni kuna Libasse Gueye, mechi inachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi inachezwa kwenye Azam Complex. Simalizi kusema.
Unaamini kwamba Chobwedo sehemu sahihi kwenda ni Simba au Yanga?
Hataki kuamini kwamba sehemu sahihi ni Yanga, sehemu nazungumzia kwa uhitaji. Hata wakati anahusishwa na Yanga pia nilishatoa tathmini kwamba ukiwa na Chobwedo pembeni, alafu ukiwa na pembeni ukiwa na Pacome, lazima timu yako itakuwa inafanya tunasema nini zile za juu zile pressure, Pressing, watu wa mpira wanasema nini?
Pressing.
Pressing za kutosha. Kwa hiyo kama ikitokea Simba wakimsajili Chobwedo, yes, kwa namna moja nyingine tunaweza kusema wameimarika sana hususan kwenye ligi ya ndani. Na kama kweli ikifanikiwa wakimsajili, basi mimi naweza nikasema kwenye usajili wa ndani Simba itakuwa amelamba dume.
Usajili wa ndani kwa Chobwedo.
Yes, itakuwa amelamba dume.
Selemani Mwalimu ni wazi kumfananisha na Depu. Yaani Depu na Selemani namna unavyoangalia wanatofautiana nini?
Why Depu asiwe George Mpole?
Sababu si ndo maseka ambao wanacheza timu kubwa hizi mbili, Simba na Yanga.
Unajua dunia inashindwa kumzungumza Bruno Fernandes ni kwa sababu timu anayoichezea haipati matokeo mara kwa mara. Kwenye timu kunaweza pakawa na mchezaji asiwe na quality ya kutosha, lakini kwa matokeo ya timu nzima mchezaji yule akaimbwa na mafanikio pia akapata. Mfano, wakati Eden Hazard anatoka Chelsea alikuwa moto wa kuotea mbali. Anafika pale Real Madrid majeruhi akamuondoa kwenye kiwango chake. Lakini kwenye mafanikio ya timu yeye pia akatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora na miongoni mwa wachezaji ambao wamepata mafanikio na klabu. Kwa hiyo kinachomnyima Selemani Mwalimu kuimbwa sana ni matokeo ya timu nzima. Lakini kama Selemani Mwalimu ikiwa timu yake inashinda mara kwa mara, leo hii Watanzania wote tungesema huu ndo Samatta mpya.
Eh?
Leo hii tungesema kwamba huyu ndio Samatta mpya.
Na? Ile kauli ya mwanzo umesema kwamba
Huyu ndo Watanzania nzima tungeimba huyu ndio Samatta mpya.
Selemani Mwalimu,
Huyu ndo Samatta mpya. Lakini kwa kuwa timu yake inashinda mechi mbili, mechi tatu, naye anasuluhu, mechi moja anapoteza, ndio maana huwezi kumuimba sana. Kwa hiyo lakini ukiniuliza kuhusu Selemani Mwalimu na Depu, mimi nitakuwa na majibu tofauti. Naweza nikamweka Depu kwenye viwango vyake. Yes, kwa sababu anacheza Yanga na kwa sababu anafunga. Lakini siwezi nikamuondoa Selemani Mwalimu kwenye wachezaji bora ambao hivi sasa wanahitajika kuimbwa kwenye ligi kuu ya NBC.
Shukrani.
Asante sana.